Swala letu lilikuwa ni moja tu na ni dogo sana. Lilikuwa ni kukabidhi hivi vitendea kazi kwa maafisa ugani wetu. Lakini vitendea kazi hivi leo tumevitoa kufuatia maagizo na maelekezo ambayo tumekuwa tukiyapata kila wakati kutoka kwa mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni Waziri Mkuu, kwamba kila halmashauri na wakuu wa mikoa tuhakikishe kwamba maafisa ugani wanapata vitendea kazi, wanawezeshwa ili waweze kufanya kazi zao katika uwepesi, lakini pia waweze kutimiza wajibu wao vizuri. Maafisa ugani wamekuwa hawaonekani kwenye maeneo wanayotakiwa kufanya kazi kwa asilimia kubwa, nayo tunalifahamu, na hata mimi nimekuwa nikizungumza mara kadhaa. Lakini sababu kubwa, maafisa ugani kazi zao sio barabarani huku, wanatakiwa wafanye kazi huko ambako kinafanyika kilimo, na kuna kufanyika kilimo ni mbali kwa kusema kweli. Miundombinu ya kufika huko kila wakati kuwafikia wahitaji na kupeleka ujuzi ambao serikali tunakusudia ufike kwa wananchi inakuwa ni changamoto. Sasa kipekee kabisa naomba niipongeze halmashauri hii kwa sababu wametekeleza kwa vitendo. Wametekeleza kwa vitendo, na leo tumetoa pikipiki hizi 9 ambazo zinaongeza idadi ya zile ambazo zilitolewa pale awali, lakini pia zinakuwa mwendelezo wa zingine ambazo zinakuja tena baadaye, kufuatia kwamba leo waheshimiwa madiwani pia tumepitisha bajeti kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki zingine 8. Sasa basi, rai yangu kwa maafisa ugani ambao leo tumepatiwa pikipiki, najua mtapata muda tu wa kuzungumza na viongozi wenu. Mheshimiwa DC ameelezea hapa vizuri. Hizi pikipiki ni ofisi yetu. Ni kama hivyo unavyoona umeingia ofisini kwako, umekutana na kompyuta yako, laptop yako, hii ni sehemu ya kitendea kazi chako. Kwa hiyo ili kiweze kudumu kifanye kazi, cha kwanza kinahitaji matunzo. Kwa wewe ndio mtunzaji wa pikipiki hii, cha kwanza. Lakini cha pili, pasiwe pana stori kama hizi zingine ambazo huwa tunazisikia huko. Vitendea kazi ukishapewa madam ni cha serikali, basi wewe ukijali tena. Lakini lengo letu sisi ni kuona namna ambavyo sasa kilimo cha Mufindi kinaboreka. Na hakiwezi kuboreka kama maafisa hampiti kwenda kupeleka utaalamu tulionao kwa ajili ya kilimo bora na namna bora ya kuweza kupata mazao. Lakini upungufu wa pikipiki zilizobakia hizi 4. Mheshimiwa DC ameongea hapa, kuna baki pikipiki 4 tu ili kata zote za halmashauri hii ziweze kupata pikipiki. Mimi naona kama kusubiri miaka miwili mzunguko uende, bajeti zipitishwe, wabakie wanne hawajapata pikipiki. Na tunahitaji pikipiki ili ziweze kuongeza tija. Mkurugenzi mtendaji, pikipiki 4 hizi fanya maarifa zipatikane. Wakati zinakuja zile 8 na hizi 4 ziwe ziko tayari hapa, nije nikabidhi pikipiki 12 tumalize kata zote.